Chake. Siku marehemu aliaga dunia, alienda na ndege aina ya helikopta mahali inaitwa Endebess. Akiwa hapo Endebess akatoka saa 8:07. Ndege ikatoka ikamwacha hapo, ikaelekea Eldoret Airstrip. Ikafika hapo saa 8:29 ndio iweze kukunywa mafuta iendelee na safari. Kufika hapo ikakaa, watu wa KRA na polisi wakaona gari moja ilikuwa imekuja na mafuta. Hiyo gari ikanaswa na hao maofisa. Huyo mtu akahojiwa, akasema alitoka Lodwar, alitumwa walete mafuta ya ndege, na kuna kuwaga na mandege hapo Eldoret Airstrip. Kwa hivyo hii ilikuwa ni mafuta ya ndege ya kipekee imeletwa kwa ndege hiyo. Saa ile wanaenda kuhoji yeye, wamkamate wajue ni kwa nini. Ndege saa 9:07 ikaondoka kama imekunywa ile mafuta. Sisi tunadhani ya kwamba hiyo mafuta haikuwa nzuri. Huyu jamaa alipokamatwa, simu moja ikatoka Nairobi ikaamrishwa awachiliwe aende. Kuna huyu senator wa Trans Nzoia anaitwa Allan Chesang, alikuwa aingie hiyo ndege iliporudi Endebess, waende pamoja na marehemu Joana Ngeno. Swali ni kwamba nani alimwambia Senator Allan Chesang asiingie kwa hiyo ndege? Sisi nataka nauliza, baada ya hiyo wale maafisa wote walisimamia Kenya Airports Authority wakaondolewa. Sisi nataka kuuliza, hapo Eldoret Airstrip iko kamera ya CCTV. Tunataka kutolewe hiyo footage kati ya saa 8:29 na saa 9:07, saa ile hiyo ndege iliondoka. Tunataka hiyo CCTV iletwe, Wakenya wajue. Huyu alileta mafuta ni nani? Alitumwa ni nani? Kwa nini mafuta na iko hapo Eldoret Airstrip ililetwa kutoka Lodwar? Kwa nini Allan Chesang aliambiwa asiingie kwa hiyo ndege na ni kwa nini? Kwa nini wale maofisa wanasimamia Kenya Airports Authority waliondolewa baada ya kifo ya Joana Ngeno? Tunataka kusema, tunataka uchunguzi na hatutaki ufanywe na DCI Kenya huyu Mohamed Amin, kwa sababu kazi yake ni cover up. Pia hatuwezi amini Kipchumba Murkomen, hatuwezi muamini kwa sababu alikuwa anashindana na Joana Ngeno uongozi wa Kalenjin, mambo ya kingpin, si ndio? Kwa sababu huyu Joana Ngeno alikuwa amepata umaarufu sio kuwa kiongozi peke yake wa Kipsigis, lakini wa jamii ya Wakalenjin.
sana,
Na mimi naonelea na ninajua alikufa ndio aondokee wengine, kwa sababu alipata umaarufu sana ya kwamba William Ruto akiondoka, Joana Ngeno ndio angekuwa kiongozi wa jamii ya Wakalenjin. Na kwa hivyo wale wakina Murkomen ambaye wanatafuta hiyo nafasi, they are suspects in this matter. Na kwa hivyo tungetaka